Msikize Chisaka.
Wewe ni relative yangu, lakini mali imefika for now.
Nisikize tu tafadhali. Nisikize tu tafadhali.
Enough is enough.
Auntie, hapana.
Sawa?
Wewe ni auntie yangu.
Wacha hiyo ukoo iishe.
Wacha, wewe ni auntie yangu. Usifanye hivyo.
Wacha hiyo ukoo iishe, Chisaka.
Unaona tu mtoto mdogo kwa hapa.
Tafadhali, tafadhali nakuomba. Usifanye, tafadhali.
Huu mtoto sipeani, lazima nipate do.
Tafadhali nakuomba.
Unafikiria hii bunduki nilinunua na pesa ngapi?
Tafadhali nakuomba. Ile tu tuende.
Okay, Raf, nakwambia aje? Nakwambia aje? Nakwambia.
Hey! Mama Shifuna, tafadhali.
Nilikwambia aje?
Mama Shifuna. Tafadhali. Sawa. Usifanye hivyo tafadhali.
Huyu ni mtoto wa dadangu.
Usifanye hivyo.
Huyu ni mtoto wa dadangu.
Usifanye hivyo tafadhali, nakuomba.
Huyu ni mtoto wa dadangu na nimeamua familia inichukia, biashara yangu iendelee.
Nakuomba usifanye hivyo tafadhali.
Sawa?
Tafadhali usifanye hivyo, tafadhali nakuomba.
Nimeamua familia yangu ifanye nini?
Tafadhali, tafadhali.
Kwa sababu nikikwambia hii wewe nakuhurumia, daktari mwenye alikuwa anakuhurumia yuko huko.
Tafadhali.
Eh? Kwanza hizi miguu sijui kama zilirudi. Hata nilikuwa na shida nyingine hapa, imeenda wapi? Ningekuwekelea. Eh? Wewe hauta survive. Hii kitu inatolewa hapa. Hii kitu sijui inatolewa hapa. Nataka nijue sasa. Nani alikuleta huko? Nani alikuleta huko? Nani alikuleta huko? Nani alikuleta huku? Kuna nini hapa?
Nisaidie mgonjwa.
Hakuna, kuna, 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 kuna. Niondokee. Nimekuambia uniondokee. Nataka kwenda kuita polisi ndio uite.
Sasa hivi.
Hapana, tuko mahali hapa, ngoja nakupigia. Eh, sawa. Angalia.
Nzuri sana bwana. Wewe nisaidie.
Kuna nataka kuona mgonjwa huko ndani.
Anaitwa nani?
Anaitwa Raf.
Rafa.
Rafael.
Alikuja lini?
Sijajua, lakini naulizia tu, kuna mtoto wangu aliumia mahali na alikuwa analetwa hospitali.
Mhm.
So nimetembea hospitali mingi sijampata.
Hapa ni wengi wako hapa. Acha nikutafute. Anaitwa Rafael nani?
Rafael, angalia tu Rafael utampata.
Rafael. Acha tukuje tuangalie. Kuna mmoja alikuja hapa anaitwa Rafael.
Eh, eh.
Sijui kama ni yeye. Sijui kama utakuja uangalie kama unajua ni yeye.
Ako wapi kijana wangu?
Jina lako mgani?
Si umeniambia unakuja kuangalia Rafa?
Eh, kuja uangalie, kuja muangalie.
Ni yeye.
Ni yeye.
Mm. Na kwani haongei?
Naongei tangu wewe ulikuwa wapi tangu hiyo siku yote ameumia tangu Thursday morning na aliletwa na vijana wengine si.
Sasa hiyo maswali nataka kuniuliza mingi, sioni kama tutaelewana.
Mm.
Ungengoja nikuexplainie nimefika aje hapa na nimekuja kumtafuta kwa njia gani.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa ukiniuliza nilikuwa wapi hizo siku 3, utakuwa unamaanisha nini, daktari?
Mm. Sasa unajua lazima nikuulize juu kijana wako amekuja hapa.
Okay, ilikuwa hivi, nilikuwa kazini, kurudi si kushughulika juu huyu ni kijana mkubwa anaishi kwake, na kuna wakati anaweza potea hata wiki moja, wiki mbili ndiye akuja anitembelee.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So kuna rafiki yake alikuja akaniambia, Mama Raf, tumetembea na hatujaona Raf. Amekuja huko, nikamwambia mimi hajakuja huko. So nimeanzia polisi juu vijana siku hizi si unajua wanashikwa. Nikaenda kwa mapolisi wote wakapata. Sijapata. Kuna mama rafiki yangu akaniambia hapana, tuanze kutembea hospitali tukiulizia. Nimeanzia Mama Lucy sikumpata. Nikakuja hapa chini Tumaini sikumpata. Hiyo siku ikaisha hivyo, hiyo ya Friday. Sasa si niliingia Thursday usiku, singejua, singeweza kutoka. So jana nikasema hapana, Wacha nitembee tembee tena kwa hospitali hizi kubwa kubwa. Unajua hizi zenyu ni ndogo. Mtu asijua kama anaweza pata mu. Sasa leo ndio nimetoka nikasema hapana. Hata huku kama mtu ameumizwa mahali ama amepatwa na kitu kidogo kwa mwili, huwa wanafanyia mtu first aid.
First aid.
Kwa sababu nimekuja, si nimekupata kwa umesimama pale, nikakwambia natafuta kijana wangu anaitwa Rafa. Ukaniambia kuna mwenye aliletwa Thursday anaitwa Rafael.
Aliletwa saa 2 usiku kuelekea saa 3.
Na akina nani?
Vijana wengine walimleta tu, wanasema ati hao ni marafiki walimpata tu kwa barabara. Well wishers wakamleta.
Hakuna rafiki aliacha namba ya simu?
Hakuna hata mmoja aliacha namba ya simu hadi wa leo.
Rafiki wanawake, rafiki wa vijana ama wa baba?
Vijana tu ule, kuna mama mmoja alikuwa hapo na wababa wawili.
Ah. Okay, huyu ni kijana wangu na nitashukuru. Kuna movement ama venye aliletwa kwa hivyo.
Hayo yuko tu vile yuko tu hivi. Kuongea ongei.
So,
Ni signs wanatumia.
Na mkimpima aswa mnaona ni nini?
Alipata ndio ilimuumia, hata hata mguu aliumia huku, mguu aliumia, mkono hata huku. Sasa nadhani alikuwa unconscious.
Okay. Tunaweza saidiana aje? Juu hiyo hospitali si hospitali kubwa, mtoto wangu anaweza kaa.
Hizo masiku zote mami hadi wa leo mbona hajakuwa nini chochote?
Sikia daktari, usitake niamshe wazimu wangu na sitaki wazimu, hapana.
Amekuwa mzuri tangia wakati yote, bado tu yuko salama.
Huu ni mtoto wangu.
Sikatai mtoto wako. Wewe mwenyewe hizo masiku zote.
So nimekuja kukuomba tu. Juu naona kama ni rekodi zake si ziko hapa.
Hii masaa kwanza, kama ukijua hii masaa sio ya kuona mgonjwa.
Ngojea, ngojea, ngojea. Ngojea.
Nitakuachia madakika kidogo, less than 10 minutes muongee na yeye.
Ngojea, ngojea kwanza tumalizane na wewe. Hata kama utaniachia, hata before uniachie, mimi nilikuwa nataka kukuomba uniachie tuongee na yeye.
Kama anaweza ongea, labda akisikia sauti yako.
Na kuomba tafadhali faili ya records zake kama unaweza nipea nimbadilishe kwa hospitali nyingine.
Record zote ziko hapa. Faili yake iko. Tukupea siwezi kukupatia.
So kama huwezi nipea na hiyo hospitali huwezi tibu mtu.
Nitakuandikia referral.
Hiyo hospitali huwezi tibu mtu. Na si wewe utaniangalia, utaniandikia mahali nitapeleka mtoto wangu.
Sasa hawezi tibu mtu na ndio amekaa hapa hivi muda yote.
Na si umeniambia ongei.
Anaongea, ataweza ongea kwa sahihi akisikia sauti yako labda. Ni vile tumemsaidia hivi hadi wa leo. Naona hata mguu niona mkono iko sawa kidogo.
Haikuwa ina move.
Hawakuwa na move. So kijana.
Kwa hivyo unaweza niachia kidogo tu niongee na yeye nimwamshe nione kama anaweza ongea.
Haya, nitakuachia dakika 10 peke yake. Muongee.
Na usikae karibu, tunataka kuongea na mtoto wangu.
Ongea naye, si mtoto wako? Si ni Rafael? Si ndio huyu umemwona ni yeye? Sawa.
Sawa.
Na usikae muda sana, hii si masaa ya kuona mgonjwa.
Sawa. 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 Pole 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 pole. Hebu fungua macho. Unaniona? Wewe hakuna mahali utaenda, hakuna mahali utaenda. Na uache kupiga kelele. Juu tuko hospitali. Hakuna mahali utaenda. Nani alikufikisha huko?
Hapana.
Nimekuuliza nani alikufikisha huko? Kwa hivyo mimi nikifanya venye nilikuwa nafanya, walikuwa na Raf, ulipata msamaria mwema akakuleta huku akakuokoa, si ndio?
Mbona unanifanyia hivi?
Ndio nakuuliza, kuna msamaria mwema, unajua naweza toanisha hizi vitu zimefungiwa wapi? Sifunue, wewe nakuhurumia. Daktari mwenye alikuwa anakuhurumia yuko huko. Eh? Kwanza hizi miguu sikutaka ziumie. Hata nilikuwa na shida mengine hapa, imeenda wapi? Ningekuwekelea. Eh? Wewe huta survive. Hii kitu inatolewa hapa.
Unaweza nifanyia.
Hii kitu sijui inatolewa hapa. Nataka nijue sasa nani alikuleta huku?
Nani alikuleta huku? Nani alikuleta huku? Nani alikuleta huku? Nani alikuleta huku? Eh? Nani alikuleta huku? Nimekuuliza nani alikuleta huku? Eh? Wewe nilikwambia lazima ukufe na uachane na biashara zangu. Siwezi kuwa nafanya biashara wewe unatembea kila saa ukinifuatafuata. Nani alikuleta huku? Na ni nini unafanya huku? Saa hizi daktari ameenda. Lakini na wewe mpaka ukufe. Unanisikia? Wajibu narusha miguu. Mimi nimekwambia leo utakufia huku wewe. Lazima ukufie huku. Lazima ukufie huku. Kwa hivyo uende. Si ati kila mahali utashinda ukinifuata. Nikienda hii kona unanifuata, nikienda hii kona unanifuata. Ha? Utakufa. Wajibu nafanya hivyo. Daktari ameenda hata asikii kitu na simuoni kama ananisikiliza.
Nini mbaya?
Hakuna, nilikuwa naongea tu na mgonjwa wangu. Kwa hivyo na huku ni nani alikuleta huku wewe? Nani alikuleta huku? Eh? Nani alikuleta huku? Wewe nikikwambia kuachana na maisha yangu usikiangi. Huwezi sikia, huwezi sikia. Huwezi sikia, si ndio? Cha kwanza nichungulie kama kuna mtu anakuja. Wewe bado na dini. Najifanyanga mjinga sana.
Nini mbaya mami?
Hakuna, nilikuwa namuongelesha tu.
Nani amemtoa hii?
Mimi sijamkuza.
Eh?
Sijamkuza.
Endelea aje.
Sijamkuza. Kwa hivyo naweza enda.
Toka hapa kwanza. Toka, toka.
Sitoki.
Toka mami.
Sitoki.
Tutakosana. Toka, toka, toka.
Sasa ndio utanijua sitoki.
Toka nje.
Nimekwambia sitoki.
Toka nje. Sasa unataka kuwa mtoto wako?
Sitoki. Nimekwambia sitoki.
Unataka kumuoa?
Unajuaje kama ni mtoto wangu? Nataka unione vizuri sasa.
Mm. Sasa unasikiaje sasa hivi?
Sitoki.
Unatoa vitu zote hadi.
Pia wewe ukicheza na mimi, kwanza hebu niondokee kwa mtoto wangu, sijui ni nini sijaona ile kitu unafanyia kwa mtoto.
Eh? Ah, hebu toka mami.
Niondokee, niondokee.
Masaa imeisha, masaa imeisha, masaa imeisha.
Niondokee.
Masaa imeisha.
Hata kama imeisha.
Acha nihudumie mgonjwa.
Sikutambui.
Toka nje mami.
Siwezi kutambua.
Tutakosana.
Wakati uliniingiza hapo ulijua mimi ni nani?
Tutakosana. Si wewe ni mamake?
Ah, ulijuaje?
Si uliniambia?
Eh, nilikuambia but mbona hukuangalia?
Documents nimekuonyesha. Toka nje mami.
Sitoki.
Toka nje mami.
Nimekuambia sitoki, sitoki, sitoki.
Ngoja kwanza nitakuita, nitakuita. Nitakuita.
Wacha kunishika. Sitoki.
Nitakuita, toka nje.
Nimekuambia sitoki, utajua mimi ni nani. Sitoki. Unajua unacheza na mimi?
Toka nje.
Nataka kucheza na mimi, si ndio?
Sasa nitane askari.
Sina shida na askari.
Eh.
Sina shida na askari.
Kwa hivyo niache mgonjwa akufe.
Nimekuambia sina shida. Wacha kufe.
Eh.
Ni yangu ni ya kufe. Umenielewa?
Au kwa hivyo nataka akufe.
Mimi hata nimekuambia wewe ni sasa kwangu wewe.
Kwa hivyo niache mgonjwa akufe.
Wewe ni sasa kwangu. Niondokee. Hapa hakuna kitu natengeneza.
Kwa hiyo
Songa huko. Hapa sitoki.
sasa unataka
Nimekwambia sitoki.
hautaki nisaidie mgonjwa?
Mgonjwa ndio kusema nini? Wewe unajua ni nani kwangu? Na unajua alifikishwa aje hapa? Hakuna kitu nani hapa.
Hebu acha nisaidie mgonjwa.
Hakuna, hakuna. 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 Niondokee. Nimekwambia uniondokee. Nataka kwenda kuita polisi ndio uite.
Sasa hivi acha nipige simu.
Piga simu. Unapigia nani?
Basi toka nje.
Mimi mwenyewe ni polisi.
Mm.
Kwanza acha niulize. Oh, hata napigiwa hello Kevo kidogo. Eh, nimempata hapa. Na kuna daktari mwingine hapa mjinga hata sijui alizaliwa wapi. Nimekwambia huyu kijana wacha kumhudumia. Kwani nikikwambia usikii?
Si utoke nje mama.
Sitoki. Hivyo nimekwambia sitoki.
Umekuja kwa hospitali yetu au umekuja?
Sitoki. Nimekwambia stop. Na ukiniongelesha tena utajua mimi ni nani.
Umekuja kwa hospitali yetu. Eh. Kwa hiyo mimi nisifanye kazi yangu.
Basi. Mimi sitaki kujua. Nimekwambia hapa.
Hiyo wakati yote umekuwa wewe ni mama umechagua mtoto siku 3.
Ndio nimekuuliza umejuaje mimi ni mamake? Ndio maana mnaambiwa kwa mtu akileta mgonjwa tutasumbuana, tutasumbuana.
Mami, tusisumbuane, itabidi utoke nje.
Kwani wewe ni nani?
Itabidi utoke nje. Juu sasa kama unataka kubeba manini, hata mimi niko na hii.
Sitoki. Sitoki.
Haya, fanya venye unataka naye.
Acha nisaidie mgonjwa kwanza.
Fanya venye unataka kufanya naye.
Acha nisaidie mgonjwa kwanza.
Hakuna kitu unasaidia.
Eh.
Hakuna kitu utasaidia kwa huyu nikiwa hapa.
Mm.
Eh.
Sasa kwa hivyo nikuachie usaidie.
Ukitaka kumwacha mwache. Kwani uchungu ni yangu?
Kwa hivyo akufe.
Hii ni sijali, hata nilikuwa nafikiria amekufa. At least ningepata maiti moja ningefurahia.
Eh. So kwa hivyo umekuja upate amekufa.
Huyu hata naweza mdunga. Huyu naweza mdunga huyu.
Ya, wewe. Wewe.
Naweza mdunga. Najua huyu mtoto amenikatizia mambo mingi sana. Siwezi pata pesa mahali, siwezi kuuza.
Wewe, hapana. Ah, huwezi kuwa mtoto wako nikiona. Toka nje mama. Toka nje mama.
Sitoki, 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 sitoki.
Toka nje mama. Toka nje mama.
Nataka kuenda hapo, sitoki.
Toka nje. Wewe mama anasumbuka hivi.
Ona pia nilikuwa naenda wapi? Huyu lazima aende. Nimekwambia hivi, hakuna mahali nilikuwa naenda.
Nimekwambia toka nje mama, toka nje.
Sitoki.
Toka nje mama.
Tunaona nimetoa maji. Unione sitoki.
Toka nje mama.
Sitoki.
Acha kwanza dawa iishe.
Hakuna kitu yenye tunaacha hapa. Hiyo kitu ndio nataka itoke.
Acha dawa iishe.
Hawezi kuwa unatibu mtu mwenye ananiharibia maisha. Niondokee. Niondokee. Niondokee.
Nikwambia toka nje mama. Toka sema toka nje.